Sister. Hawa watu unajua hawa mwanzo mambo ya kuchukua kamera sijui nyumba yao. Si unaona hata hapa Saudi Arabia mfano hata ajali mfano imetokea barabarani. Polisi akikushika unachukua video, hata wewe ni Msaudi mwenyewe. Mfano ajali imetokea barabarani, hata wewe Msaudi ukichukua video polisi wanakushika. Wajua? Wanakushika. Kwa hivyo ndio unakuta kisa chochote kikitokea hapa, msipende kuchukua mavideo katika hizi nyumba za Waarabu. Hiyo ni kitu anaweza kukufunga nayo ama akatafuta sababu ya kukufanyia yani mabaya. Ushanielewa? Na ndio maana msipige pige mapicha nyumba zao mkaposti mtandaoni. Wanga hawa hawataki hata kisheria hapo wanga. Ushanifahamu vizuri? Hawa hawapendi sijui uchukue video, si nyumba yao, watoto wao kwa posti mitandaoni. Hizo ni vitu ambao baadhi wengine watakutafutia sababu. Ushanielewa? Unajikuta kwa kwenye matatizo ambao hujui hayo matatizo yametokea wapi. Pengine ndio hivyo. Ushanifahamu? Wengine wanakutrick na mitandao yao nini? Ushanifahamu? Kwa hivyo hata kuposti watoto wao, hata Mwarabu akikupenda vipi sister, let me tell you. Usifikiri anakupenda. Anakupenda sababu wamfanyia kazi. Usifikiri anakupenda kama dada kama ndugu yake, hata kama mjue hilo. Usifikiri hata akicheka na wewe vipi? Anakuchekea sababu nini? Sana kwa unafanya kazi vizuri. Na ndio maana unaona anacheka cheka. Kucheka kicheko chake akicheka na wewe lia. Let me tell you. Ushanifahamu? Usifikiri anacheka kutoka rohoni. Wewe ukitaka kujua huyu mtu unaishi naye, wewe mkosee ndio utajua kweli Mwarabu. Ushanielewa vizuri? Wewe ukitaka kujua hawa watu pako ujue kwenda nao, kosea, alafu uangalie. Kwa hivyo na wewe pia ishi nao hivyo hivyo, yani kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Usionyeshe meno mpaka mwisho. Afadhali akuone wewe ni mbaya. Ushanifahamu? Atakuogopa mwanzo. Afadhali akuone wewe ni mbaya. Sababu anajua unajua right zako. Na Mwarabu akishajua unajua right zako hakwambii kitu. Hata unavyosema akwambia hey, shili shanta, muonyeshe tai paki paki. Anakuangalia wewe, anaona pengine utakatalia pale. Sasa wewe utapokuambia paki unabembeleza unakatalia pale. Already wewe ushampa nguvu. Ushampa nguvu, anajua huyu hana mahali pa kwenda. Maskini. Naona? Yani anaweza kukudharau zaidi. Ndio atakufanyia makuru makuru. Akikwambia paki, sijui chukua begi lako, anakutisha tu, anakutisha. Mwambie sawa, taib, kwais, mafi mushkila. Paki begi lako, mwambie niko tayari. Ukiwa tayari mwambie haya, ukiwa na namba za ofisi wapigie. Hakuna vile atakurudisha sister. Hakuna. Ankuleta na pesa nyingi, anapiga mahesabu, nianze tena kuleta mwingine hapa, pengine awe kisirani hata over wewe. Unanifahamu wangu anapiga mahesabu hayo. Anasema huyu ajibu fulus katiri, alafu aende nilete mwingine, pengine huyo mwingine awe kisirani kuliko huyu. Ushanielewa vizuri? Kwa hivyo anakutisha tu. Anakutisha. So unaona unavyosema ati yeye unapaki alafu anakuja na anajua kuna pressure. Ushanifahamu? Anajua kuna pressure na unajua rights zako. Kwa hivyo anajifanya huyu pengine ni pressure nini nini hivi. Wanga wanaelewa. Kwa hivyo asikutishie sijui oh, chukua begi lako shanta sijui ondoka. Mwambie ndio vizuri au vipi? Si anaitwa riski bwana. Anaitwa riski ni Mungu ama vipi? Ni sababu tu. Kwa hivyo mtu asikutambie au maraba sikuonyesha tu unyonge, atuamosha vyombo, akuonyesha unyonge na unajua rights zako. Ushanifahamu vizuri? Alikwambia paki paki ndio muonyeshe tena vizuri. Alhamdulillah, tena beba miguu. Alhamdulillah. Au vipi? Paki paki uangalie kama utaondoka hapa mlangoni. Ushanifahamu? Au utoki. Anakushtua tu. Kwa hivyo hawa watu ni lazima muwasome. Wewe mahali ambapo unajua nakupeleka sivyo ndivyo, jitetee, sema dadangu. Tena wanatuogopa hawa, hawa wanaogopa hizi rangi. Mimi nawaambieni, wewe ukijua right zako maraba hakufanyi kitu. Sababu uko na right zako dadangu, ukuja kuteswa. Ushanifahamu? Uko na right zako kwa nyumba ya Mwarabu. Ushanifahamu vizuri? Hata kuna kazi zingine za kupoa umwambie kefu, lazima wewe mwenyewe jishtukie, asikuchukue kwa mamake ama kwa dadake ama kwa nani wake. Nimwambia nyingi ni kunyegezana. Uende mwisho wa mwezi anakulipa mshahara wako on time. Uende zile kazi pia anakusaidia kwa hiyo nyumba. Amekuchukua kwa mamake, kwa dadake. Pengine utaenda kule fanya kazi mwingine kwa huko Indonesia au ni Mbangali au ni Mkenya mwenzako ni Nigeria au ni Mghana au ni Uganda. Sawa? Kuna ile nyege ni kunyegezana. Ah, kweli kweli kule anisaidia kazi, yalipa mshahara wangu on time. Anaweza kukupeleka mkaenda naye yani huko kama rounds vile, pengine ameenda kutembelea familia yake, ukakutana na mwingine huko, ukasaidiana kuondosha vyombo pale, ukasaidiana kuosha. Ushanifahamu? Uenda umemsaidia mwenzako kule ama hata inshallah kuna mfanyikazi amekwambia osha vyombo. Alafu kuna jua unaishi naye vizuri. Wewe muoshe hiyo siku ya kwanza. Msaidie kazi siku ya kwanza. Ukimaliza kuna wale ambao wanaelewa, anajua huyu bwana anakupiga trip pengine rali 15 20 hivyo, rali 5. Ni sawa, nyege kunyegezana, mtie imani sababu naye pia huko ambao unaishi nako pengine wanga anakusaidia kazi zingine. Ushanifahamu? Anapika. Ushanifahamu? Anakupa mshahara wako kwa time sawa. Lakini kama unajua hakusaidii kazi yoyote huko ambao unaishi naye huku, alafu mshahara wako pengine anakuchelewesha. Mkienda huko amekuchukua, anakuambia sijui osha vyombo, ondosha vyombo, sijui nini, muulize kama fulusi. Kama fulusi. Usiogope, ni haki yako kuuliza. Atajua huyu ni mjanja huyu. Muulize kama fulusi, hata we ni dadake au ni yeye mwenyewe. Sasa kupeleka kwa mamake, watajua huyu ni mjanja tena watakuongelea, watajua huyu ni mjanja huyu. Muulize kama fulusi. Akikutajia 5 riali, 5 riali alafu unamji vyombo, hakuna 5 riali na mebga 5 riali, la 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 na mebga 5 riali. Wewe ukiangalia hizo vyombo ukiviangalia, wewe mwambie 30 riali, hata si 30, 50 riali. Alafu ile 50 riali shuka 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 shuka, si ni vyombo tu kuosha kuondosha sister au vipi? Mwambie 50 riali. Au vipi? Sababu atakuosha zile vyombo uoshe singi au pengine utaanza kuosha vyombo ataanza kukwambia panguza friji, panguza hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hivyo wewe mwanzie na pesa ambayo ujue akishuka umeridhika. Ushanifahamu? Si eti 50 50, anza hata pengine una miji vyombo ulimwengu mzima.
Anza 100 riali. Ushanifahamu? Anza 100 riali. Ukishaanza 100 riali, mtashuka mtashuka mtashuka, ndio hivyo. Pengine kuna mfanyikazi mwingine huko. Siku nyingine hakuchukui tena. Anajua huyo anajua haki zake, hata atataka pesa. Kwa hivyo lazima muwe wajanja. Unanifahamu sister? Lazima uwe mjanja na usione haya kumwambia, usione haya. Kama uenda nimekwambia uanga nakusaidia kazi unavyoishi naye mahali unapofanya naye kazi, sawa. Kuna ile nyege ni kunyegezana au vipi, utamsaidia. Na si ati kila ukikupeleka na kusaidia unamsaidia, kila kupeleka unamsaidia. Unanifahamu? Mara moja tu, sababu wengine wanafanya mazoea. Akishafanya mazoea, atakuwa anapigwa simu na dadaka au mamake, jibu shahala, jibu shahala, jibu shahala. Unaona sasa? Hawa ni wajanja na wewe pako mjanja sasa. Ushanielewa vizuri? Watakutumia wote ambapo wewe kuja kufanya kazi kwa mtu mmoja. Sababu hiyo kuosha vyombo, ukisema wewe unajifanya una huruma, nawaambieni huyu akicheka nawe lia. Mimi nakwambieni madada zangu, akicheka na wewe lia. Usifikiri kupenda ukajipendekeza kwake yeye. Ameyataki yangu. Yeye msijifanye, si unaona mimi boss wangu, najua hawa wanisengenyanga sana. Ushanifahamu? Mimi nacheka ile kwa kupretend ile. Unanifahamu? Mimi mwenyewe ananielewa, najua huyu najifahamu, najitambua. Nacheka ile kwa kupretend. Yaani namuonyesha ile kicheko kile cha akijifanya anacheka na mimi namcheka kile kicheko cha. Yaani wewe utajua tu mtu mshapu, utajua huyu anajielewa. Kwa hivyo mimi boss wangu mimi wanajua. Nikicheka ukweli, kuna ile sometimes kucheka na ukweli, na kuna ile kucheka kwa kupretend. Lazima uwe mjanja au vipi? Paka wewe mjanja. Hawa watu kuna wengine ni washenzi, ukiwafollow watakutumia vibaya. Alafu ukifanya kazi hawa wakujali na waambieni. Hawa hawajali, hawataki kujua umechoka ama ni vipi, hawataki kujua. Mimi nakwambia. Sasa ni lazima na uwe mjanja. Hatulipi malaki huku jameni, Wakenya wenzangu, madada zangu. Unanifahamu? Hatulipi malaki, lakini sasa inataka mtu ujue right zako, hakuletee ushoga huyu. Unanifahamu? Wala hakutesi. Hakutesi dadangu. Wewe yake akijifanya sijui anataka kuleta nyingi, sini unaona leo hapa unasubiri mshahara. Dadangu kuna njia nyingi. Wewe weka ujumbe wako kwa group hapa ama piga simu ofisi. Ofisi wameshindikana. Sister, wewe weka ujumbe wako mtandaoni hapa kwa group. Utapata watu wenye kukushawishi kukupa njia nzuri. Si mambo kemboda dalala kukimbiza kwa contract. Si Mkenya mwenzako kukimbiza kwa contract dadangu. Wewe kuna right zako ambao sisi baadhi tutakupa hapa ushauri wa kusolve hiyo issue yako ukiwa hapa hapo na Mwarabu wako. Wacha niwaambieni, ushanielewa? Msikae mkimbizwa na Wakenya wenzenu huko nje dadangu. Huko nje maisha ni magumu. Mtakipata pata ndio mnaona wenzetu wanarudia kwa majeneza. Mimi nawaambieni, nawapenda dada zangu. Nawaambia ukweli nyinyi. Na wale ambao nawashawishi, mimi na wanadada nawaambia Tanzania huko paka Oman huko, masista du, changamoto wanazozipitia wananieleza, wanashawishi, kaka nifanye vipi, ni vipi, ni vipi? Kaka nilienda kwetu Tanzania lakini nimerudi, huyu bwana ataka kunikatia wifi, sijui oh, ananiambia sijui nini, nitumie pesa yangu. Nakupa ujanja tu, ushanifahamu? Nikampa ujanja mwanadada kama yule. Ujanja nilimpa. Yeye mwenyewe ananiambia kaka uliniambia ukweli, wananiheshimu kama nini. Ushanifahamu? Yuko Oman huko. Wengi, wengine paka wa Burundi, mimi masista du wako Oman huko. Kwa hivyo usitake kukimbia Mkenya mwenzako kudanganya. Unajua kuna sisi wengine dada zangu wengine hawajitambui bana. Ushanifahamu? Mkenya mwenzako hata mimi mwanamume sikushawishi kukimbia kwa contract. Hapa sio kwetu dadangu. Mimi nitakudanganya, nitaishi vipi na wewe dadangu? Hata kama nipangisha nyumba, hiyo nyumba kweli tutaishi na wewe? Sababu tukionekana tutashikwa tu. Siku zetu zikifika tutashikwa. Mwisho wa siku nani tutakuwa tuko wako hasarani? Ni sisi. Kwa hivyo hata mimi nikakudanganya usikimbie. Na mimi nakwambia kwa sababu mimi siwezi kukimbiza mwanadada mwenzangu, mwanadada mwenzangu, ati mwanadada mwenzangu, mwanadada wangu, Mkenya mwenzangu nimkimbize kwa contract. Ushanifahamu? Mkenya mwenzako dadangu hata awe ni anti yako. Tabia yako si tabia anti yako, tabia yako si tabia shangazi yako, tabia yako si tabia kazini yako. Kazini yako unajua anapitia yapi huko nje. Ushanielewa vizuri madada zangu? Msikimbie kwa contract na waambieni nyinyi. Tena hasa nyinyi madada wetu ambao majadidi majadidi jadidi jadidi jadidi. Hamjui rate zenu. Tuulizeni sisi tuliokaa hapa. Zungumzeni kwenye magrupu hapa tuwape ushauri. Ushanielewa vizuri? Msijikimbilie kwenye contract mkaenda kurudishwa kwa majeneza. Wewe ngoja kutafuta riziki yako haya. Ukifika huko nje kimeumana. Hakuna Mkenya anaishi maisha mazuri huko nje, nawaambieni dada zangu. Maisha ni magumu. Ewe, maisha ni magumu huko nje. Na kulingana na sheria hapa. Wao madalali mnaosikia makeboni mnasikia wanakipata patango huko nje. Ndio maana mnaona wanauana hao. Na ingawa wanarudi bila pesa, bila kitu. Ewe, Wewe ndio kwenye contract na ulikuwa ina faida. Familia yako inakupokea Jomo Kenyatta pale una smile na una smile. Lakini mwingine ndio hivyo, unarudi uko kwa jeneza, family wanailia, umewatia huzuni, umewatia hasara, umewatia fukara, wameuza mifugo, wameuza shamba, umechangiwa na Kenya na madalala makemboi, wakina Ivano kina ngoja tu ngoja tu wamekutangaza mtandaoni upo, angalia, warudishwa kwa majeneza. Kwenu wajanja dada zangu ni bana. Wewe ukipata changamoto zozote kwa contract, mimi nakwambia, wewe weka tu ujumbe wako hapa. Ni ujumbe wako, kuna baadhi sisi watu tutachambua. Nitachambua vipi? Alafu mimi nitakushawishi. Ushanifahamu? Hata kama wewe ni mbaya, jieleze ubaya wako. Ushanifahamu? Mimi nitakusaidia kwa uchambuzi fulani ni hivi ni hivi ni hivi. Ushanifahamu? Kurekebishana bwana. Hata kama wewe umekosea. Ushanielewa dada? Usiogope. Bwana sema tu bwana ni hivi, mimi nilikosa hivi lakini mwarabu yangu ni hivi ni hivi ni hivi. Lazima muhafaka huko dada zanguni. Maneno yanatengenezwa. Tuko watu ambao kutengeza maneno tunajitambua. Ushanifahamu? Tunatengeza maneno, tunazungumza kwa kutafakari, kwa kuchambua jambo liko vipi, hili lafaa, hili halifai. Sawa, amekosea, yafaa ni hivi 1 2 3. Ushanifahamu? Mkosefu muhafaka wanga huko dada zanguni atakamjua hilo. Mtu akukosea yoyote, solution iko kumalizana, iko yani ile kusolve jambo likatengezwa. Ushanifahamu? Kwa hivyo usione umekosea ukashindwa ukadanganya sijui ni. So mza tu kweli kweli ulimkosea hivi Mwarabu ama ni hivi ni hivi ama yeye alikukosea ni hivi ni hivi ni hivi. Ukweli utakuweka uhuru dadangu. Ushanielewa vizuri?
Utapata usaidizi. Kwa hivyo msiogope. Msikimbie kwa contract. Mimi tunachowaambia dada zangu, msikimbie kwenye contract, nawaambieni. Huko nje maisha ni magumu dada zangu. Utajuta kwa nini ukakimbia. Hiyo hela yako unaipata hicho kidogo kina faida mara yote kuliko kwenda huko nje. Wewe uko na akili, wakimbia kwa contract, unampa Mkenya mwenzako 3000 real, 3000 real, sijui 4000, 5000 real. Wewe akili zako ziko wapi dadangu wewe? Wajua Kemboi au dalali amekimbiza watu wangapi, ni pesa ngapi anashika? Wao ndio wanashika pesa nyingi huko. Wewe mtu anakimbiza wasichana watano, wa sita, wa saba, wote wanapata pesa kama hiyo. Wacha 5000, 2000, 2000, 2000 real. Wewe umefanya miezi minne misita yote pesa yote unampa mtu hivi. Ambapo hizo 2000 ama 3000, 5000 ni capital ya biashara Kenya hiyo. Capital ya biashara kufungua Kenya hizo. Alafu wewe unakimbia kwa contract hivi dadangu unampa Mkenya mwenzako. Ambapo hiyo pesa hutaimake huko nje rahisi rahisi. Utatumiliwa kinyume na maumbile pako tia akili hilo shimo lako. Mimi nawaambieni ni ukweli, nawaambia nyinyi madada zanguni. Tena ni Mkenya mwenzako atakutumia kinyume na maumbile. Hana mpango wa kuzaa na wewe, atakwambia hilo. Kwa riali 50 50 au riali 100 100. Wewe ukimbia kwa contract makazi unafanya changamoto zile za kukabiliana nazo, umeenda huko nje wanaume kukutumia. Mwanaume kutumia, angalia ni uchungu gani utakuwa unasikia times ngapi. Imagine. Na ni Mkenya mwenzako anakutumia, ukumbuke. Akutumia kinyume na maumbile ndakupewa 100 riali. Na pale Mpakistani, Muhindi, Mwarabu, Mkenya, Mnigeria, Mghana. Chungeni dada zangu, msishawishiwe kukimbia kwa contract mkakimbia. Hata kazini yako asikudanganye. Ah, fulusi ziko nyingi huko sijui nini. Hakuna, hakuna. Haya, fulusi nyingi kwa njia haramu itakufikisha wapi? Haramu juu haramu. Zitakutoka siku ya kurudi. Hiyo gharama yako utailipia hiyo miaka yote utakuwa umekaa huko nje na kuuza shimo lako. Nawaambia ni dada zangu, msifanye hivyo. Ndio maana mnaona wengine wanarudi kwa majeneza. Huko nje hatari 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 hatari. Polisi hakufuati, sponsor yako hakufuati. Unajua shajitoa. Sasa wewe dili na huyo dalali wako na Sheikh na Kemboi huko nje. Tatia akili. Mtarudi bila hamna kitu. Tarudi shimo la kamoto hilo, tatia akili huko nje. Washenzi, si umeona juzi waliofanya Msudani wanavyosema? Umeona walivyompiga Msudani juzi? Wakisema, "Sijatosheka sijui nini." Unaona? Watu wazima wale, angalia mambo gani yale. Haya, nani mwenye hasara? Pengine wengine kuna watoto, wengine wanaangalia maskini. Naona sasa mnajipata kwenye matatizo ambayo hamkutarajia. Kwa hivyo vitu vingine tuulizeni sisi. Kuna watu wazuri, kuna watu wabaya, nawaambieni. Hata kwenye magrupu hizi mitandaoni kuna watu wenye wanajielewa, kuna wasiojitambua. Kuna wazuri, kuna wabaya. Chungeni, si maneno yote unaona anazungumza kwenye grupu kaitia kwenye akilini. Chambua ni lipi lafaa, ni lipi halifai. Chambua chambua. Unapoenda sokoni usilazima uchague tomato nzuri. Hii inafaa, hii haifai. Kwani utaenda tu unajizolea unatoa pesa alafu unazolea unapa mji tomato kuoza na unachukua tu. Chambua hata maneno tunaozungumza hapa sisi baadhi sote, hata mimi maneno yangu si ati yote ni yanafaa. Kuna maneno moja mbili tatu, ili Mohamed kweli alilozungumza linafaa. Hili la sijui amezungumza nani mwanadada fulani ushanifahamu? Chambua maneno. Kuna mengine ni sahihi, kuna mengine sio sahihi. Uwezi uliza, uliza tena. Mohamed hapo umesema hivi ni vipi, ni vipi, ni vipi? Na mimi vipi? Ushanifahamu? Ni kurekebishana. Lakini sasa wewe usichukue yote, tusijione tuko wengi tukachukua maneno yote kaiweka kwenye akili yako. Uliza lipi? Kuna la kufaa, kuna lingine halifai. Chagua, chambua, chambua. Sio sote tuko kwa magrupu hapa basi sisi ni wa kweli. Kuna sisi wengine waongo, wengine ni wa kweli. Nataka mlijue hilo.
So guys, at least mmesikia, and I would like you to know kama mngependa more videos za Muhammad ama mnapenda show ama mnapenda video zangu peke yangu. So guys, let me know kama mnapenda video za savings ama ni investing. And guys, please, we urge you to subscribe to our channel. In case you are new to our channel, please don't forget to share, like and subscribe to our channel, please. Bye bye for now. See you in the next video. I hope you guys you have learned something. You can also share this video with our Jedid. Hata kama unajua kuna mtu ako Kenya anapanga kukuja, just share the video with her or him.